Lakini tumeona wote hapa walikuwa na bidi hapo wawili, naambia huyo kwanza wako wawili, wengine hawajaingia mtandao, haupo. Hawa wako kwenye Tigo tu, yani kama wale wengine hawajui Tigo. Kwa hiyo hawa wameendelea na Tigo hiyo, Airtel na Vodacom hazifanyi kazi, na kwa hiyo wengine hatukuwapata. Kwa hiyo wale wameenda, tumefikia shilingi 25,000, shilingi 25,100 sina ngapi, wawili tu. Tunataka tuuze mazao kwa uwazi, wanaotaka kuja kununua waje. Kama hapo tungewaambia wale kwamba pia na namba, maana mtandao huu utakuwa Voda, Tigo, Airtel, zote tuzitoe, kila mmoja huko aliko, au anahangaika huko kupatikani, kunapatikana huku, huko kupatikani, kunapatikana huku. Na muda wa mnada tusiwape muda nusu saa, kwani tukiwapa masaa mawili. Nataka niwaambie, simamieni mfumo huu uwe mfumo sahihi, usilete maswali mengi ya kujiuliza. Kwa nini wawili? Kwa nini wasiwe wanne, watano, sita? Na walijuaje kama mimi tena natulia hapa mnada unaanza? Wako huko? Kama wako hapa, kwa nini msiwaite hapa watuambie wataka kununua bei gani? Unaona? Kwa ujumbe wangu wa msingi, imarisheni mfumo huu uwe wazi. Hao wananchi wapate elimu kwanza ya nini hiki kinafanyika, kinakwendaje, ili pia muweze kuwafanya wakulima wawe wa wazi na mifumo ambayo serikali tunaibuni, wasije wakahisi kwamba mifumo mingine hii ni kwa maslahi ya mtu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya kilimo ndiyo sekta kubwa ya kiuchumi nchini, ikiwa inaajiri zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania. Sisi tutaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuweka ruzuku katika pembejeo, hususan mbolea, mbegu na viuatilifu. Leo Kyela ni mashahidi, mbolea imeshuka mpaka kufikia shilingi 70,000 tofauti na miaka ya nyuma ilipokuwa kati ya 130,000 mpaka 140,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Kyela Wizara ya Kilimo kwenye zao la kakao tumeiandikia barua halmashauri ya Kyela itupatie eneo ambalo sisi Wizara ya Kilimo tutaleta fedha kwa ajili ya kuzalisha mbegu bora za zao la kakao ambazo zitagawiwa bure kwa wananchi wote. Hilo tumepanga kulifanya. Na niwaambie tu, sisi tunachohitaji ni eneo. Swala la fedha sio la kwenu, ni la Dr. Samia Suluhu Hassan ambalo sisi tutalisimamia. Kwa hiyo hela ipo ya kufanya hiyo kazi. Tutaweka miundombinu, tutagawa miche bure kutoka inayogaiwa sasa 34,000 tufike miche 100,000 kwa mwaka.
Tunaendelea kutafuta masoko ya mazao ya kilimo, lakini pia na bidhaa mbalimbali zinazozalishwa hapa nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wanakyela wanalima mazao mengi, lakini mahususi zao la kibiashara ni kakao pamoja na mpunga na mengine. Na leo katika ziara yako Mheshimiwa Waziri Mkuu tumepita kuangalia uzalishaji katika zao la kakao, na leo tuko hapa katika ghala hili ambapo wanatunza kakao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo yenu viongozi wetu kwa wizara yetu ni kuhakikisha tunapata masoko shindani ambayo yataleta tija kwa wakulima. Ili kukamilisha hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nini tunafanya? Moja, maelekezo yenu ilikuwa kuwa sasa na mfumo wa wakala katika mfumo wa stakabadhi za ghala ambao ndio leo tunaona matokeo yake haya kwamba moja, wakulima kupitia vyama vya ushirika na vyama vikuu wanaweza kukusanya mazao yao kwa pamoja na kuweka katika maghala ili kupata kwanza ubora wa mazao yao, lakini pili uhakika wa takwimu za mazao wanayozalisha, lakini tatu kupata bei shindani kama ambavyo tunaona hivi leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, zao hili la kakao limeanza kuwa zao shindani kati ya mazao ya kibiashara. Tulipoanza mfumo huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, bei ilikuwa chini ya shilingi 3,000, lakini kama ulivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa.
Bei ya juu ilifikia mpaka zaidi ya shilingi 32,000.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.